Akasema kama nimekataa mimi kupeleka mtoto Singida tukatiane, yeye achukue kichwa mimi nichukue miguu. Jamani.
Inadaiwa kuwa baba wa mtoto huyo anayejulikana kwa jina la Hamadi Juma alimtelekeza mtoto wake kwa mzazi mwenzake wakati mtoto akiwa na umri wa miaka 3 pasi na matunzo yoyote, lakini ghafla anaibuka mara baada ya taarifa za kufariki kwa kijana huyo akiwa na miaka 30, ambapo imeelezwa kuwa baba huyo ameshakata kibali cha kusafirisha mwili huo kuelekea mkoani Singida kwa ajili ya maziko.
Alipoanza kuugua niliona hali ya mtoto wangu imebadilika, nikawa nimshirikishe baba yake. Baada ya kumshirikisha tukatoka naye tukampeleka hospitali. Hospitali amelala siku 5 tu akafariki. Amefariki leo, alafu baba yake anataka achukue mwili apeleke Singida. Na wakati watoto wale aliniachia akiwa na miaka 5 tu. Mpaka leo ana miaka 30. Alikuwa hajui na hayuko peke yake, kuna mdogo wake hajuaki. Hajui wanakula nini wala wanaishi wapi. Sijajua baba ana maana na malengo gani. Nimwambie njoo tuongee, akakataa. Akasema kama nimekataa mimi kupeleka mtoto Singida tukatiane, yeye achukue kichwa mimi nichukue miguu.
Nikiwa kama kiongozi nilichukua jukumu langu la kwanza kufika kwenye familia hiyo na kuweza kuwaona, na nilifanikiwa kuwaona, lakini pia tukajaribu kuona ni lipi ambalo tunaweza kufanya ili basi kuweza kujua kwamba tunapataje mwafaka ili basi mwili huu uweze kustiriwa katika hali ya amani. Kwa hiyo bado tulikuwa tunajaribu kutafuta maongezi ya pande zote mbili ili basi tuone tunapata vipi suluhu ili baada hapo basi mmoja wapo apate haki ya kwenda kumsitiri kijana huyu.
Jitihada za kumpata baba wa marehemu kwa njia ya simu zilifanikiwa, na hapa anabainisha nini msimamo wake.
Mimi nitawaachia wao, sitahusika na msiba na wala sitahusika na kitu chochote. Ndugu yangu, nikwambie huu ni ukweli. Kama mimi ni Muislamu, mimi nitakuwa ni baba mlezi, kwa hiyo kuna baba mzazi anaweza kuhusika. Itabidi niuache kwa sababu nitakuwa nimechukia kiasi cha kutosha. Kwa hiyo naona sioni sababu ya kuhusika tena na kitu cha aina yoyote kama itafikia hapo. Simu mimi nilikuwa nataka mtoto wangu nimpeleke nyumbani mahali babu yake alipolazwa, na yeye nimlaze hapo.
Ndugu na majirani wanashindwa kuzuia hisia zao na mitazamo yao, ambapo wanaeleza kusikitishwa na mgogoro huo.
Unapokuwa na mtoto, jiandae kuwa baba, kuwa tayari kuwa baba. Usiwe tu mwanaume uliyezaa, usiwe uliyezaa na yule, kuwa baba wa mtoto. Haijalishi una ndoa au huna ndoa. Ukishakuwa baba, umekubali kuwa na majukumu.
Na mimi ni mama ambaye nimelea watoto bila baba yao. Nasikitika kusikia kwamba leo eti mtoto wangu atakufa, baba aje ajitokeze. Akiwa amekufa ndo anamtaka mtoto. Leo mtoto kafa anakuwa na uzuri gani? Kama alivyokuwa hai alikuwa si mzuri.